Ejamaa no, dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper kazi anayo na anajuta pia kujua moto wa kaka yetu kipenzi pia ukitwa Rich Mitindo. Leo kupitia mitandao ya kijamii story ni moja tu inahusiana na dada yetu Jacqueline Wolper bwana kudaiwa mtoto mwingine wa tatu sasa hivi. Da, oya. Sema nitakujuza pia kile ambacho Jacqueline Wolper amekijibu kuhusiana na hiki kitu ama hili jambo, japo ni jambo la heri ambalo Jacqueline Wolper bana ameamua kutujuza kwa mara ya kwanza namna ambavyo mwamba amembana akihitaji waongeze tena mtoto mwingine. Wanasema uzazi ungaripo na vitu vingine mbele huko, mnaelewa wenyewe ni kitu gani ambacho huwa kinazungumzwa hapo, au vipi bwana? Hii hapa ni moja kati ya siku muhimu and a beautiful day, au vipi bwana? Tunaweza pia kuendelea kupiga story kupitia Hot Chamber. Mimi na furaha kinoma noma kwa kumaliza Disemba hii hapa nikiwa pamoja naye mwanafamilia wa Hot Chamber. Najua zimetokea mbanga mingi sana tangu Januari mpaka mwaka huu hapa tunaenda kumaliza. Kitendo tu cha kutoboa Disemba inabidi uwe na kitu cha kumwambia Mwenyezi Mungu pia, au vipi? Kwa sababu tulikuwa nao wengi and mpaka sasa hii hapa mimi na wewe tunazungumza, unajua kitu ambacho kimetokea. Kuna marafiki ambao huwaoni, kuna majirani na vitu vingine kibao, lakini nafurahi pia tumeyapitia mengi tukiwa pamoja pia kupitia hapa hapa Hot Chamber mpaka tunaimaliza hii hapa inaitwa Disemba. Mungu ni mmoja na Mungu ni mnene sana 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 bwana. Tunarudi kwa dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper kwa kile ambacho amekizungumza. Watanzania wamezungumza mengi sana bwana kwenye hii story, and I hope pia time yangu ikiniruhusu nipite na jumbe baadhi, ujue pia Watanzania wenzako wanazungumza nini. Sema muhimu pia wote nitumia kile ambacho utakuwa nacho sahihi hapa tuweze kushare moment zetu juu ya story ambayo Jacqueline Wolper ameizungumza akimlaumu jamaa ambaye tumembrace sisi hapa Wakurungwa jina la kidume cha mkoa Rich Mitindo bro, ambaye alitufuta machozi sisi kina fulani ambao suala zima la kusababisha ujauzito kwa dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper ilikuwa ni mchongo. Sema hizi mambo bana, bahati tu. We Rich bana. Saa Jacqueline Wolper kwa mara ya kwanza ameshukuru sana na ameshare na sisi pia kwamba ana wish one day aje kushare na sisi moja kati ya moment nzito ama story ama historia moja heavy ambayo kiukweli amekuwa akitamani kuizungumzia kwenye maisha yake since Mwenyezi Mungu amefungua milango kupata watoto na vitu kama hivyo hapo, namna ambavyo ana enjoy na vitu vingine, ila tu amekuwa hapati hiyo time. Na hapo chini sasa Rich bwana. Okay, sawa. Na kwa mara kwanza pia nikukumbushe tu kwamba Jacqueline Wolper kamuonyesha mwanetu bwana sura. Kabebe ketu sura tumeiona. Au vipi? Jacqueline Wolper anasema Mungu kajua kunia nazi bila malipo. Kaka Pascal siku ya pili kumuona. Oya, na huyu hapo ni mwanae, nafikiri alikuwa anamzungumzia kwamba siku ya pili kumuona ilikuwa ni noma. Sasa wakati Jacqueline Wolper pia anatujuza kupitia hiko kijambo hapo, amekuja kutujuza chini kwamba anatamani kupumzika, lakini jamaa yetu shemeji Rich Mitindo amemuomba aongeze huyo mtoto watatu. Na Jackie pia amesema kwamba japo yeye anahitaji kidogo kupumzika, lakini pia amehoji kwamba eti au azae awakomeshe kina fulani ambao mlikuwa mnadai yeye ni mgumba. Hapa ndo panakuwaga changamoto hapa. Basi bwana, huyu hapa anaitwa Mobi anasema baada ya Rihanna kuonyesha sura ya mtoto wake nilijua nyie pia mtaonyesha nyie pia Watanzania mtaonyesha mmoja baada ya mwingine, binadamu kazi mnayo. Yaani anamaanisha Jackie bwana kama mmwiga Rihanna hivi, kwa sababu Rihanna kaonyesha mtoto na Jackie alikuwa aonyeshe sura ya mwanae. Jacqueline Wolper amemjibu pia, anamwambia Mobi, hatufanani mwaya, kila mmoja anafanya anayoweza. Binafsi sio mtu wa kuiga wala kupelekeshwa, nafanyaga kwa mapenzi na makubaliano ya baba wa mtoto wangu. Akikataa mwenyewe mwenye mtoto mi nitapangaje bwana. Cute Meme anasema linga mama na kadogo kake kakifunga mwaka, leta kingine, msikilize shemeji yetu bana. Jackie kazi ni kupushi tu mwanzo mwisho, yani ili hapa mpaka lieleweke. Anaitwa Nangasu, tunasubiri lakini usitusubirishe kihivyo mtaani, maana unataka kutengeneza ushuhuda kama project. Hiyo ni anazungumzia project ambayo Jackie anasema anatamani kuelezea ushuhuda wake. Huyu anasema mbingu ya Baba P sijui malaika wapo wangapi, licha ya kukuzalisha imekuwa smart, yani sio mrevi, umembadilisha sio wa dunia sana, yani rich bwana, sijui tujenge sanamu Yake wapi? Oya, da, kama mnamsifia sana Rich bwana, inabidi niache kupita na hizi jumbe, na sisi ni binadamu, tuna kawivu ketu fulani hivi. Huyu hapa anasema nina story ndefu sana, ipo siku okay sawa. Hii ndio Jacqueline Wolper alisema, ipo siku nitatoa ushuhuda na mzidi kuamini na kuja na kujua pia kwamba Mungu yupo na anatenda. Okay sawa. Anasema hata sijui niandike nini kuhusu wewe Jacqueline Wolper, nakupenda mpaka nakupenda tena. Sawa, wewe fanya hivyo bwana. Zoo Baby yeye anasema kuitwa mgumba, hili neno linauma sana, omba yasikukute na usipate watu wakuseme kuwa wewe ni mgumba, halafu ni watu wa karibu yako. Da, inauma sana mwaya, embo fanya usukume, yani we zaa tu. MC Mboma, yani nyie nasubiri kumshuhudia huyu Mungu anatupenda kwa dhati pamoja na madhaifu yetu makubwa. Mjaribuni muone ya kuwa ni mwema. Queen anasema can't wait my role model, I love you from Kenya. Bana, jumbe ni nyingi. Sema nyinyi mnamsifia Rich kama sio wengine sio wanaume. Inatukata steam bro. Embu mimi nafikiri itoshe kusema jumbe zimekuwa mingi na mimi nimepita nazo kutokana na time ambavyo ilikuwa inaruhusu. Endelea kuitazama Hot Chamber cha Marawana. Kubwa zaidi Jacqueline Wolper huenda katongeza mtoto wa pili 2023 hapo inaokuja. Endelea kuitazama Hot Chamber bana, huenda tukapeana mijizawadi Disemba hii kwa kuitazama Hot Chamber. Stay tuned, don't go anywhere. Mimi naitwa Samba, kazeni wako.